Samia tano. Maji, afya hapa Urambo, elimu ya msingi. Zamani tulikuwa tunajenga madarasa kwa kuchangishana au uongo? Miaka 4 serikali ya Samia, serikali ya CCM imejenga madarasa 96 hapa Urambo ya shule za msingi, imejenga madarasa 374 ya sekondari hapa, imeongeza idadi ya shule, na leo nimekagua shule ya wasichana ambayo watoto wake walitoka nchi nzima wanasoma sayansi, na ziko shule 26 nchi nzima zinasomesha wasichana tu. Kina mama mpo? Wakoloni waliwasomesha, wawasomeshe nyie. Wawasomeshe wale. Wametoka hapa, tunapata uhuru, wametuachia injinia wawili. Leo tuna injinia wanatafuta kazi kwa wingi wao. Walituachia mtu mmoja amesoma masters, anaitwa Julius Nyerere. Leo masters hawana idadi, wako kibao. Wacha masters, wako PhD kibao. Miaka 60, wengine walikaa 75. Mambo anatuambia hamjafanya kitu. Kufuru. Haya, afya hapa Urambo kwa miaka 4 zahanati 9 mpya zimejengwa, vituo vya afya 4 vimejengwa na hospitali imeboreshwa. Ni kweli si kweli? Haya, maji, niwaambie mambo ya maji hapa Urambo na Kaliua, maji ni tatizo. Mimi nilikuja hapa mwaka 2006, nilipewa uwaziri na Jakaya Kikwete wa miezi 9 ya maji. Nikaja hapa, hapakuwa na maji, kulikuwa na kamashine hivi hakana spare. Rafiki yangu Sita akaniambia nenda ucheki labda spare, tufunge spare. Unafunga spare na mvua ikikosa maji hayatoki chini. Sasa spare haileti maji chini. Hapa hamna maji chini ya ardhi mpaka inyeshe mvua, isiponyesha hayapo. Serikali ya CCM imetekeleza lengo la kuleta maji katika mkoa wote wa Tabora kutoka Ziwa Victoria. Na ingawa hali ya upatikanaji wa maji bado si nzuri sana mijini hapa bado hali si nzuri, na vijijini hali si nzuri, lakini mradi ule tulioukagua leo utaleta maji tena, mtaoga mara 5 kutwa siku yatakapofika, na maji yale yatafika kwa hakika. Umeme, nyinyi mna vijiji hapa 59 wilaya ya Urambo, yote vina umeme, na mna vitongoji zaidi ya nusu vimeshapata umeme, na kazi ya kuweka umeme inafanya nini? Inaendelea. Na tukimpa Rais Samia mpaka mwaka 30 kila Mtanzania atakuwa na umeme nyumbani kwake. Tutakuwa miongoni mwa nchi chache za Afrika ambazo zimewapa umeme watu wake wote. Kwa hiyo nawaambia nini? Nawaambia kazi inaendelea, na kwa sababu inaendelea ndio maana mkutano mkuu uliofanyika Januari pale Dodoma, kwa kauli moja tulikubaliana Daktari Samia Suluhu Hassan awe ndio mgombea wa pekee wa Chama cha Mapinduzi katika kupeperusha bendera yetu. Sasa tayari yupo Tunawaambia vyama vingine, njoni msiweke mpira kwa pani. Timu yetu imekamilika na tuko tayari kuingia uwanjani. Na hasa mara kesho wana hili mara lile, lakini anayekaribia kushindwa huwa hakosi kisingizio. Kwa hiyo msishangae sana hiyo. Huwezi kushindwa ukasema asante sana, asante sana ya kushindwa uliiona wapi? Shindwa ni tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Urambo, tulishaweka mgombea, tukaweka na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye anawakilisha kizazi cha chipukizi, maana alianza uongozi kutoka chipukizi. Kwa hata chipukizi wana matumaini kama chipukizi mwenzao anaweza kuwa mgombea mwenza wa umakamu wa rais, hawata wao siku moja wanaweza kuwa rais. Kwa hiyo tukamaliza hiyo kazi vizuri. Sasa nawauliza Urambo, wangapi mnaunga mkono Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais? Nikisema Samia mnasemaje? Haya, Samia, Samia tano. Lakini hatukuishia hapo. Tuliweka utaratibu wa namna ya kupata wagombea ubunge. Gombea ubunge tumefanya mabadiliko sio makubwa, lakini yapo katika katiba ya CCM. Zamani tulikuwa na watu wachache wanapiga kura ya maoni. Margaret hapa kwako walikuwa wangapi? Wa kura ya maoni 600. Sasa umepiga hesabu wako wangapi? Maelfu. Lakini kama unafanya kazi vizuri, hata wakiwa mamilioni watakuchagua, au sio? Watakuchagua tu. Watakaonuna sana ni wale ambao walizoea kufikiri kuchaguliwa lazima uwe na mamilioni ya pesa. Wanasema wako 600, laki moja moja vipi? Wanasema 60 milioni, hiyo kwenye machimbo zinapatikana mara moja. Sasa tumefanya wawe maelfu, shabaha nini? Tunataka mgombea atakayeshinda katika maelfu yale, na wale wanaopiga kura wapige kura kwa kuzingatia maoni ya wananchi. Mbona hapo makofi kidogo? Maoni ya wananchi ni wananchi, si ndio nyinyi? Hamtaki maoni yenu yazingatiwe? Nataka wazingatie maoni ya wananchi. Wananchi wanasema nini? Wanasema nini juu ya nani na nani na nani? Na katika utaratibu huu tutaleta watu kupitia kwa mwenyekiti hapa na wa wilaya, mpaka kamati kuu itawaletea watu wangapi? Alafu nyinyi mtatuambia kwa watatu hawa wananchi wanasema hivi kwa njia ya kura. Hiyo tu. Na wale ambao walikuwa wanataka kununua watu tumewapunguzia mzigo, maana hawawezi kununua watu mamilioni kwa laki moja moja, utaiba wapi? Hata ukiwa Bakhresa utafilisika kabisa. Siku hizi hata wale wanaonyemelea chamini wanalipa 10,000 10,000 tu. Kwa hiyo bei ya kura nayo imeanguka. Huwa wanafanya utani, lakini kwa kweli tungependa chama chetu tuletee watu ambao wakienda kwa watu wanashinda bila nini? Bila pingamizi.